Naam, asante sana na asante tena na karibu kuendelea kuisikiliza na kuitizama Baraka1 TV ikiwa ni tarehe 5 za mwezi wa kwanza 2024. Ili kuwa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali sana unaweza ukalike, ukasubscribe na kushare Baraka1 TV. Hii itakufanya uwe wa kwanza kila siku, kila dakika, kila saa, asubuhi, mchana, jioni na usiku kupata taarifa zetu. Mimi ni Rajabu Kiza Kabonga kutoka DRC ndani ya jiji na tarafa la Uvira. Habari ambazo tunakuwa tuko nazo kila siku ni za mchanganyiko, habari za uchumi, maendeleo na pia zile za kisiasa na za afya pia. Lakini siku ya leo hii picha ambayo unaiona ya Corneille Nangaa imekuwa ni picha ambayo ni maarufu sana kwa sasa hivi kwa sababu Bwana Corneille Nangaa aliweza na alitoa clip ambayo alizungumzia madhumuni yake na nia yake na mipango ambayo sasa hivi iko nayo. Ni mipango gani na ni vitu gani ambavyo amezungumzia? Nangaa alizungumzia jinsi uchaguzi ulivyotengenezwa na jinsi matokeo yalivyotangazwa na Tume Huru ya Uchaguzi CENI ambayo inaongozwa na Bwana Denis Kadima. Sasa swali ambalo mimi kidogo liko nanichanganya ni kwamba leo hii Nangaa anawezaje kuilaumu CENI? Jamani, leo Nangaa aweze kuilaumu CENI. Leo Nangaa aseme kwamba matokeo ya CENI ni mabovu. Leo Corneille Nangaa haje atuambie kwamba uchaguzi umekuwa ni mbovu. Hivi mkongomani mwenye akili kabisa na mkongomani mwenye kuelewa nchi yake anaweza kumsikiliza Corneille Nangaa? Anaweza kabisa akakaa chini na akasema Nangaa iko anaongea vizuri. Ni vitu ambavyo watu wanatakiwa kujifunza kulingana na makosa ambayo watu walifanya. Leo Nangaa anaenda kuungana na waasi wa M23. Anaungana na makundi mengine ya kushikilia bunduki. Lengo na mazumuni ni nini? Tutamsikiliza hapa.
Hii imekuwa ni swali ambalo linaleta sura mpya na pia inafanya kwamba mtu aonekane labda huu bwana anakwenda kuchizika sasa. Sasa hivi ukimsikiliza Corneille Nangaa kile ambacho yuko anazungumza kuhusiana na uchaguzi na kuhusiana na jinsi yeye na alliance yake Fleuve Congo pamoja na waasi wa M23 na makundi mengine yanayoshikilia bunduki, yakiwemo pia makundi ya Uganda na makundi ya Burundi na makundi mengine vile vile ya Rwanda ambayo yametengenezwa na serikali ya Rwanda ili kuja kuvuruga usalama ndani ya Kongo. Unaweza kusema kwamba labda Corneille Nangaa sasa anaanza kuchizika. Anaanza sasa kupata wazimu kwa sababu haiwezekani leo Nangaa aje ambiwa Wakongomani kwamba jamani, nchi inavyoenda Tshilombo anaongoza nchi vibaya. Kwanza uchaguzi ambao umefanyika ni uchaguzi ambao sio wa haki, ni uchaguzi vibaya. Kwa hiyo mi nimekuja sasa tuingie barabarani, twende tumfukuze Tshilombo madarakani ili tuchukue nchi. Ni jambo la kutisha. Na siwazii kama mkongomani mwenye akili timamu anaweza kaungana na Nangaa. Lakini pia katika hapo hapo, kwa taarifa ambazo nimezipata pia kuna watu wengine tayari wako pamoja na Nangaa, watu wa serikali na watu wa jeshi vile vile. Huo ndio mfumo ambao hupo sasa hivi. Kuna watu tayari wamesha kuungana na Corneille Nangaa na wako jeshini, wako katika vitengo mbalimbali vya usalama wa nchi, na pia kuna wanasiasa wengine wako pamoja naye, na hii itakuwa ni hatari sana kwa taifa. Kama taifa litakuwa na wasaliti wengi ndani ya nchi, ina maana tutakuwa tunashindwa kusonga mbele, tunarudi nyuma kila mwaka, na ni lazima sasa tuweze kupiga hatua kubwa ili kwenda mbele. Na kuachia hii video ya Nangaa uweze kumsikiliza kile ambacho yeye anasema na ambacho anataka wananchi kwamba tuungane na yeye, muungane na yeye wananchi, ingieni barabarani muweze kumfukuza Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa mawazo yake yeye Corneille Nangaa. Lakini kwa mwananchi wa kawaida na mkongomani mwenye akili, siwazii kama anaweza kuunga ili swala la Corneille Nangaa mkono. Hebu tumsikilize. Share, subscribe Baraka1 TV.
Se bana Congo, nasepeli nasolola na bino lelo mpona koyebisa bino ke moment oyo ezali moment moko déterminant mpona mboka.
Lelo bokolanda oyo babengi yo annonce de résultat provisoire, ezali comédie ya Tshilombo. Toza kuna te, tokondima mpe yango te. Nazalaki na exil, mais bobanga te, lelo naza na kati ya Congo. Na ye mpona kobunda, mpona lopoto balobaka ete seule la lutte libère. Kokanisaka te ke américain nde akoya kolibérer biso. Biso moko nde tokoki kose libérer. Boteleme, bobanga te. Félicitation, longonya monene mpenza na bato ya Ikela, na bato ya Bunia, na bato ya Katanga, esika batindeli bino ba escadron de la mort. Bobanga te, naza deja na Congo, toye na alliance, toza na lutte. Naza koya, eza kotelema esika nazali te, toza kokende na Kinshasa, tozokende kotelemela kolongwa Tshilombo. Ayebi nga bien Tshilombo, oyebi nga malamu, yebaki oza lisusu président de la République te. Nayebi yo esika outaki, ozali aventurier, ozali frappeur, ozali voleur, bayembeli yango Congo mobimba, ozali détourneur, mais oza surtout tribaliste. Okanisi ke Congo ezali tribu na yo. O wana esuki, totelemi, Congo mobimba ezotelema, esi etelemi nsima na biso mpona tozoya kotelemisa yo mpe kobengana yo. Je vous remercie.